Hello guys, nakwenda kuonyesha jinsi ya kutumia tools za kwenye MT4 ya kwenye simu ambazo unaweza kutumia ukafanya analysis, ukatumia strategy ya MMC, Market Makers Code. Unaweza ukaitumia pia kwenye MT4 yako ya simu. Utafungua MT4 yako, then hakikisha unaiweka horizontal, chart inaonekana vizuri, utaicondense. Kama chart ilikuwa ni pana inaonekana kwa ukubwa, basi utaicondense. Then ukishaicondense, alafu utahakikisha period separators zinaonekana. Achana na grid, hakikisha period separators zinaonekana. So utakachokifanya, sawa, utaslide kama kawaida dashboard yako ambayo utaivuta kutoka upande wa, wewe niweke vertical alafu nielezee vizuri. Utaivuta kutoka upande wa dashboard, huwa tunaivuta kutoka upande wa kushoto. Sawa, dashboard yako utaivuta kutoka upande wa kushoto kuileta huku kulia. Sawa. Kwa utaweka kidole chako huku upande wa kushoto, utavuta kuja kulia, itafunguka dashboard. Alafu uta scroll chini mpaka kwenye eneo la setting. Sasa kwenye eneo la setting hilo, sawa, utabonyeza hiyo setting. Alafu uta scroll chini tena zaidi mpaka kwenye eneo lilipoandikwa show period separator. So kwa hiyo hichi kitu hapa ndo tutahusika nacho. Utahakikisha kama hakukuwa na alama ya tiki, utaweka tiki ili kufanya checking. So utaweka tiki, maana yake tukirudi kule kwenye chati zetu period separators zitakuwepo. Sawa, nafikiri zinaonekana. Period separators ni hizi walizoziongeza hizi line hii period separator, line hii hapa ni period separator, line hii hapa ni period separator. Hii nikiweka horizontal zinaonekana vizuri zaidi. Yes. These lines, these lines. Sawa. Hizo line ya ni period separator hizo. Sawa, nafikiri zinaonekana vizuri period separator. So tunapotumia chart ya 15 minutes means tutahesabu siku 10 nyuma kutoka siku ya Ijumaa. Siku 10 nyuma kutoka siku ya Ijumaa. Sawa, ndipo tutakapoanza kufanya demarcation zetu. So kwa mfano maybe leo ni siku ya Jumanne. Sawa, means kuhesabu siku 10 nyuma taanzia, okay, maybe nifanye hivyo horizontal. So kama leo ni Jumanne, means Ijumaa yangu leo Jumanne, maana yake period separator Jumanne hii, sawa, Jumatatu, sawa, hiyo hapo, alafu Ijumaa ni hii hapa, Ijumaa yangu ni hiyo hapo, sawa hapo. Kwa hiyo maana yake period separator yangu nikiwa ninaiweka, nitaiweka kuanzia hapo kwenye Ijumaa kurudi nyuma. So kama kawaida tutakuja tutaweka demarcations za vertical na horizontal. Sasa nita double click ili nipate hiyo tools ambayo tunaipatia hapa, sawa. So nitaichukua tools kwa kuadd vertical line, sawa. Tools yangu ya kwanza nitaichukua hii ya vertical line hapo, nitaichukua hiyo kwa nitakuja kuiweka kwenye siku ya Ijumaa ilipoanzia hapo, sawa. Inaonekana kwa wembamba, so nitaiongezea uzito, maybe nitaibadilisha na rangi pia. Kwa hiyo nitaweka kwenye pixel ya 4, alafu nitaibadilisha na rangi, maybe nitumie kijani, alafu nitaweka done. Nafikiri imeonekana vizuri hapo. Hiyo ni siku ya Ijumaa. So kurudi nyuma Natakiwa nihesabu siku 10 kurudi nyuma. Sawa, siku moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10 hapo. So nita-add tena, sawa, nita-add vertical line, nitaipress hapo. Sawa. So make moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. So tutaiweka horizontal ili niangalie vizuri, japo kwa simu bado inakuwa haijawa condensed vya kutosha katika siku 10. So tutaangalia peak formation low, peak formation high katika siku 10. Alafu tutazimark. So tutazimark kwa vertical, kwa horizontal line. So nitakuja kwenye tools hapo. Horizontal line yangu nitakuja kwenye kuadd hapa, nita add, then nitatumia horizontal line, nafikiri inaonekanika. Kwa nita add horizontal line. Peak formation high yangu ni hii hapa hiyo. So nita hold, nita edit hii peak formation yangu ionekane vizuri. Peak formation yangu ionekane vizuri. Nita bold, sawa, taweka hiyo hii peak formation yangu. Hey. Yes. Yeah, that is my peak formation katika siku 10 zilizopita. Peak formation high, peak formation low, nategemea ni kwenye touch za chini hapo. So takuja nitaiseti hapo, nita add horizontal, nitaweka hapo. So nikija kuiweka hivi peak formation high, peak formation low, nafikiri inaonekana vizuri. Alafu kama kuweka vitu vingine kama zile demarcation za kuonyesha rangi ya kwamba ime oversold au ime overbought, basi utakuja kwenye settings zako, utakuja kwenye tools zako hapa, utabonyeza tools, hichi kialama cha tools hapo, then utakuja utabonyeza hichi kialama cha ku-add tools gani unataka ku-add, utabonyeza. Alafu utakuja kwenye eneo la shapes, nafikiri hapo chini inaonekana kwenye eneo la shapes, alafu utachagua shapes. Mara nyingi tunazotumia ni hii shapes za triangle, rectangle, utatumia shapes za rectangle, sawa. Nafikiri imetokea hapo. Ukibonyeza tu hiyo shape ya rectangle itatokea hapo juu kwamba you are ready to use. Sawa, kwa hiyo utaiweka hapa chini shape yako, sawa, naichora hivyo shape yako hivyo. So ukitaka kuiedit vizuri, kwa sababu huku chini tunasema ni ku oversold, mara nyingi tunatumia rangi Oversold tunatumia rangi ya blue ili kuonyesha kwamba kuna opportunity ya buyers kuanza kutake control. Sawa. Kwa hiyo maana yake unaweza ukatumia ukaedit ukaweka rangi ya blue. So tutaongeza ukubwa wa pixel, lakini pia tutaweka rangi ya blue huku chini. Unaweza ukaweka rangi ya blue ama ya kijani, vyovyote utakavyo. Mimi ngoja niweke rangi ya blue, naipenda zaidi. So utaweka rangi ya blue, lakini pia ili ile rangi ya blue itokee katikati, sawa? Ili rangi ya blue itokee katikati ya ile box ni lazima uhakikishe kwenye eneo la kufill, hii hapa eneo la kufill kumekuwa na tiki, imekuwa checked hapo, sawa. Kwa hiyo hapa sasa hivi tukikubali, kwa sababu hatujaweka tiki, hauwezi kuona rangi ya blue imekuwa filled katikati. Kwa hiyo tumeona ile rangi ya blue imebadilika tu pembezoni mwa ili umbo letu. So sisi tunachohitaji hii rangi ya blue ijae kote huku. So tunaifanyaje? Tutakuja kwenye kuedit hapo. Kuedit nimeshaelezea. Sawa, utabonyeza ile umbo mara moja, itatokea pointi zako, hivi vidoti vitatu vimetokea. Bonyeza hold kidoti kimoja hapo. Sawa, ukibonyeza kwa kukihold basi watakuletea option ya kuedit ambao wamechora kipenseli. Ukibonyeza hichi kidustbin utakuwa umefuta. So tunabonyeza hicho kipenseli au kikalamu kwa ajili ya kuedit. So utakuja kwenye eneo la kufill, tutaweka tiki hapo, alafu tutakuja ndani. Tumeona rangi ya blue imekaa. Sawa, rangi ya blue imekaa. So tutaangalia zile piki second highest low. Sawa, second highest low tutakuwa tunazimaki kwa design hiyo. Sawa. So tutaivuta tukitegemea kwamba soko inaweza kuwa na mwelekeo wa design hii. Sawa, nafikiri imeonekanika vizuri hapo. Sawa, na juu ni hivyo hivyo pia. Nataka tena kuadi na kule juu tuweke layer kama hii ya kuonyesha kwamba soko lime overbought vya kutosha, sasa linataka kuanza kuseli. Means utakuja kwenye tools zako hapo, tuta add rectangle, kuja kwenye alama ya kujumlisha hapa. Sawa, tuta add rectangle kwenye eneo la shapes, kwenye uta scroll down kwenye tools zako mpaka chini huku kwenye eneo la shapes, utakuja kwenye eneo alipoandika rectangle. Sawa, nafikiri inaonekanika hapa kwenye eneo la shapes na eneo aliloandika rectangle, utabonyeza hiyo rectangle hapo. So rectangle ukishabonyeza tu itatokea kwamba ipo tayari kwa ajili kwa wewe kuitumia. Sawa, ikishatokea hivyo maana yake utaenda moja kwa moja kuanza kuichora sasa kwenye chart yako hiyo rectangle. Sawa. Imeapia rangi ya blue kwa sababu rectangle ya mwisho kuitumia ilikuwa ni ya rangi ya blue. So tutakuja kuiedit rangi baadaye. Kwa hiyo utaangalia formation peak zako zilivyokaa. Sawa, first na second highest peak. First na second highest peak zako. Sawa. Fikiri inaonekana vizuri. So hii tuibadilishe rangi, at least tuweke nyekundu tuonyeshe kwamba pana opportunity kwenye hiyo level ya sellers kuwa na nguvu. Tutahold kwenye hivi vidoti, sawa. Nafikiri inaonekana hivi doti vyake. Aiza hichi hapa utahold au hichi huku juu kwenye kona utahold ili tuedit. So utahold, utabonyeza kidoti moja hapo, then itatokea alama ya kuedit kama kalamu pale juu, utakibonyeza. Sawa. Nataka nibadilishe rangi, pixel ni hiyo hiyo. Sawa. Nataka nibadilishe rangi niweke at Test nyekundu au pink, maybe niweke nyekundu. Sawa, utasema done. Unaona rangi imebadilika, rangi imebadilika. So tuna eneo la juu ambalo tunaliona soko lime overbought, ambapo tunaangalia opportunity za kusell, ndio maana nimeweka rangi nyekundu. Huku chini lime oversold, lakini tunaangalia opportunity za kubuy, ndio maana nimeweka rangi ya blue hivyo. So other confirmation kama za trend line na confirmation zingine unaweza ukazitumia hapa, sawa, kama chart patterns, ukiangalia kama confirmation zingine za candlestick patterns unaweza ukazitumia. So mfano hapa nikiangalia trend ya market, nikitaka kuweka hapa trend lines, sawa, symbol na add, sawa, na add trend line hapo, naichora tu trend line yangu hivi, sawa, naichora tu trend line yangu hapo hiyo, na edit kidogo, naiwekea hii rangi hapo pixel 4, sawa, basi bonyeza done. So confirmation zingine utazi apply kwenye chart yako. Hii ni MMC ambayo tumeangalia, sawa, tumeangalia siku ngapi? Tumefanya analysis ya MMC ambayo tumeangalia siku 10 za nyuma soko lilifanyaje, na tuna expect siku 10 za mbele soko lifanyaje kwenye hii pair ya CAD JPY. So ni vitu kama hivyo ambavyo unaweza ukavitumia ama ukaviapply kwenye MT4 yako ya kwenye simu. Asante, nafikiri kama kutakuwa kuna swali mtaniuliza.